Yes, bwana msanii Harmonize ameshare video ya mjengo wake mpya ambao anajenga na ameweza kupost katika akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story, na akasindikiza ujumbe ambao kwa jinsi ambavyo mtu alivyoelewa namna ambavyo Harmonize ameandika ni kama vile Harmonize katika maisha yake ya baadaye tayari ameshajiwekea mazingira mazuri. Kwa hiyo anachotaka ni kuweza kupata mtoto wa kiume. Of course mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama bado huja subscribe katika YouTube channel yetu, basi make sure umesubscribe kuweza kupata update kali ambazo wewe unapaswa kuweza kuzipata. Ili kuweza kupata yote haya basi ukisha subscribe basi bonyeza ile alama kengele kuweza kupata notification zetu pindi pale ambapo tutakuwa tunakuwekea update kali kali kama hizi hapa ambazo tunakuletea. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba msanii Harmonize ameshare video clip katika upande wa account yake ya Instagram, upande wa Insta story, akionyesha mjengo wake wa ghorofa, moja kati ya mjengo ambao ni expensive, huenda ukawa ndio mjengo ambao tangu Harmonize amiliki basi umeweza kutumia pesa ndefu zaidi. Tunaweza kadiria kwenye mabilioni bilioni fulani hivi, sijajua exactly price, lakini ni kama kwenye mabilioni fulani hivi. So kitu ambacho Harmonize alisababisha watu kujiuliza sana ni swala la kusema kwamba katika maisha ya baadaye ameshaweka mazingira mazuri, lakini anahitaji kuweza kupata mtoto wa kiume. Of course tunafahamu kwamba Harmonize ana mtoto wa kike ambaye anaitwa Zuchu Konde. Kwa sasa hivi ndio mtoto pekee wa kike kutoka kwake Harmonize, Zuchu Konde, na aliweza kuzaa na mwanadada anaitwa Chantel ambaye kwa sasa hivi yuko katika ndoa na mahusiano yake mapya. Ukija katika kitu ambacho Harmonize amekizungumzia, mara wa kadha Harmonize akitamani kuweza kupata mtoto, lakini kutamani kupata mtoto wa jinsia gani hakuwahi kuweka wazi, lakini this time tumeona Harmonize akija kuweka wazi kwamba anahitaji kuweza kupata mtoto wa kiume. Huenda kukawa kuna jitihada zozote ambazo zishafanyika, maybe kwamba mtu ambaye yupo naye katika mahusiano yuko na kibendi, we don't know, lakini kuishi ama kutamani ni jambo ambalo kila binadamu anatamani. Unaweza ukawa unatamani kuwa na nyumba. Yeye Harmonize kwake nyumba shamiliki, kwa hiyo ana ghorofa lenye thamani kubwa zaidi, lakini kwake yeye wishing zake zote zaidi basi aweze kupata mtoto wa kiume. Of course kama mimi na wishing niweze kuwa na ghorofa kama la Harmonize. Wewe je, wishing zako zipi? Alright, tukija katika huu mjengo, unajua Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambaye ana pesa ndefu zaidi. So watu wengi wamekuwa wakiubeza. Harmonize amekuwa akionyesha mjengo ambao upo nusu, hatuoni akimalizia, lakini kwa ile stage ya mjengo wake ulivyofikia ni kama asilimia 40 hivi, kama sikosei, asilimia 40 bado unahitaji kuweza kufanyiwa vitu vingi sana, masuala finishings, masuala ya decoration, vitu kama hivyo. Lakini ni mjengo of course, bonge la jengo, ghorofa kama tatu hivi kama sikosei, tatu au mbili, ya ghorofa kama tatu au mbili. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Harmonize anahitaji kuweza kupata mtoto wa kiume. Je, unatamani kwamba Harmonize huyo mtoto wa kiume apate na nani? Mimi binafsi natamani kumwona mtoto wa kiume akipata na Kajala, kwa sababu Kajala naye pia ana mtoto wa kike ambaye ni Paula, na sasa hivi Paula ana mtoto, kwa hiyo it means kwamba ana mjukuu na mjukuu ni wa kike. So huenda pia naye Kajala akawa anatamani kuweza kupata mtoto wa kiume ama anatamani kuweza kupata mjukuu wa kiume, kwa sababu mtoto wa kike anaye, mjukuu wa kike anaye. Harmonize ana mtoto wa kike na mjukuu, ana mtoto wa kike, ana watoto wa kike by the way, mtoto wa kufikia wa kike. Hata pia Kajala mtoto wa kike wa kufikia kutoka kwa Harmonize, hata Harmonize mtoto wa kike kutoka kwa Kajala wa kufikia. Lakini pia Harmonize ana mjukuu wa kike kutoka kwa Paula. So kila mtu ana wishing za kuweza kupata mtoto wa kiume na mjukuu wa kiume. Unapaonaje hapo Spatamwe? Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani katika mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama bado huja subscribe katika YouTube channel yetu, basi make sure umesubscribe kuweza kupata updates kalikali kama hizi hapa. Bana, tukutane next time. Bye bye.